Mheshimiwa Nicodemus Maganga.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa tena nafasi nzuri ya pekee niweze kuchangia kwenye hii Wizara ya Maji. Jambo la kwanza, napenda nimshukuru Waziri Juma Aweso. Nilifanya naye ziara baada ya siku 7 zilizopita kwenye jimbo langu kutokana na swali ambalo nililiuliza hapa siku hiyo. Alikuwepo naibu waziri wa maji dada yangu Mary Prisca Mahundi, na dhahiri kabisa kwamba nina furaha kubwa kwa niaba ya wananchi wangu wa Mbogwe baada kwanza ya kumuona waziri wa maji anafika kwa wakati mwafaka na akanipa ahadi nyingi ikiwemo gari kwa ajili ya wananchi wa Mbogwe, kwa maana ya meneja wa maji wa Mbogwe ili apate naye gari. Cha kusema kikubwa, mimi ni waombe tu wabunge wenzangu, leo nisingependa hata nione mtu mmoja anashikilia shilingi, maana huyu waziri ni mwaminifu, sijawahi kuona waziri mwaminifu namna hii. Nimpongeze rais wetu, mama yetu, kwa ziara zile anazoendelea nazo huko nje, na sisi kama wabunge tunampa sapoti 100%. Tukio lililotupata mwaka huu lilikuwa tukio kubwa sana, na mataifa yalitegemea kuona sisi tunaanguka, lakini kwa uwezo wa Mungu na nguvu za Mungu mpaka sasa hivi tunajadili bajeti na mipango yetu kama watu wenye akili timamu. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kushauri ambayo katiba inanitaka mimi kwamba ni mtunga sheria, lakini vile vile ni mshauri wa serikali. Pamoja na pongezi zote kwako Mheshimiwa Waziri, nikutie moyo. Kuna watu wengi kweli unaenda unawaelimisha, pengine walikuwa hawajui majukumu yao, ikiwemo watendaji wako wale wa chini kwenye halmashauri huko wilayani, kuwapa maelekezo mazuri ili kusudi wawe karibu na wananchi. Na wananchi kiukweli wana imani kubwa sana na sisi awamu hii. Kwa hiyo mimi naomba nikuahidi, kwa vile umeniahidi mimi vitu vingi, na mimi nikuahidi tu, kwanza miradi ile mikubwa ikianza kukamilika pale kwenye jimbo langu, nitaandika jina lako Juma Aweso, ukumbuko hata kama siku umekufa kwamba palikuwa na waziri awamu ya 6 alikuwa anaitwa Juma Aweso. Kwa maana hiyo, swala jingine, sasa hivi mimi naishi hapa Dodoma kwa nguvu za wananchi wa Mbogwe. Nipende tu kumsaidia mbunge wa hapa Dodoma. Haipendezi sana tuko makao makuu halafu tunakuwa hatuna maji, nyumba zetu tunajenga halafu tunaweka masimu tenki. Kwa kuwa wewe ni waziri wa nchi nzima, ukimaliza basi kwenye majimbo yetu yale ya karibu na kanda ya ziwa ufanye juu chini kama unavyofanya, ili na Dodoma hapa tupate maji hayo ya mradi mkubwa wa Ziwa Victoria. Maana maji yetu kule ni mazuri, alafu huku tunatumia maji yenye chumvi. Sura yangu mimi nilikuwa mzuri sana, sikuwa na sura ya hivi. Ninarudi nyumbani tena nikiwa na sura nyingine. Kwa maana hiyo nikuombe ndugu yangu Mavunde, tusaidizane tu kuwa tunamkumbusha waziri wetu ili na hapa tuweze kuupata huo mradi mkubwa. Lakini mimi kwa vile ninatokana na Geita, Geita sasa tuna mikoa mitano. Mwenzangu amezungumza pale, tuna wilaya 5. Ni vyema wilaya zetu ambazo ziko karibu na Ziwa Victoria ziwekee huo mradi wa maji mkubwa ili kusudi wananchi wa kule waweze kufaidika na maji yao ya kanda ya Ziwa Victoria. Lakini vile vile niwaombe tu hata wabunge wenzangu, nina imani kuna wabunge wengine baada ya kuchaguliwa hawarudi hata majimboni kutazama shida za wananchi. Tusije tukapata tena kazi ngumu 2025 kwamba sasa kukawa na jimbo halina maji tena, ili tukaanza tena kampeni za nguvu zile za kutumia nguvu sana. Maana wananchi tuliwaahidi kwamba watakuwa na maisha mazuri, tutawapa huduma za maji pamoja na mambo mengine rukuki mengi mengi. Kwa hiyo niwaombe wabunge wenzangu tuwe na kumbukumbu kuwa tunamkumbusha Juma Aweso ni mtu mzuri sana na atatusaidia tu, na nina imani naye, maana nimeona kwa vitendo kuna bilioni karibia 50 mradi mmoja ambao ulikuwa unaenda Katoro.
Alimpongeza hadharani. Kuna injinia mmoja jina nimeshalisahau, kuna dogo mmoja hivi ni injinia pale Geita, ulisema ameokoa bilioni karibia 40 na kitu. Kwa maana hiyo wewe brother ni mwaminifu, na ungelikuwa na tamaa kama watu wengine, siwezi kuwataja hapa, wanaomtumikia shetani, na maana hizo ungepiga kimya tu na wala hakuna mtu angekusumbua. Kama ni kesi, na maana ingeendelea mbele kwa mbele. Lakini sasa hivi brother, wewe ni mwaminifu, endelea kuwa na imani hiyo na Mungu atakusaidia mambo mengi na siku zako zitakuwa nyingi sana. Jambo jingine ni kupongeza wewe Spika. Mimi leo nina miezi 6 hapa bungeni. Nilikuwa kiukweli sijui kabisa kuongea mbele ya watu wakubwa kama nyie hivi, wakiwemo mawaziri ambao nilikuwa nawaona tu kwenye skrini wakina Profesa Palamagamba Kabudi. Lakini sasa hivi kwa vile tunaonana vizuri sana, na niwaombe mawaziri muige mfano kwake huyu Waziri Juma Aweso kwenye wizara zenu. Maana toka tuanze kuchangia miswada, kila mtu aliyeleta bajeti yake tunaipitisha. Ni vyema sasa unapoipokea ile bajeti yako uwe na kumbukumbu kwamba nilipitishiwa bilioni 60 zimefanya kazi hivi na hivi. Na mimi niwaombe waheshimiwa wabunge tupate siku moja kuja kuwahoji hawa mawaziri kwamba tulipitisha bajeti mwaka 2020 zilienda wapi? Kwa mawazo hayo tutaendana vizuri na wananchi wetu walioko kijijini kuliko tu kila kitu tutasema ndio ndio, halafu vitu vyenyewe vinakuwa havifanyiki huko majimboni na vijijini. Baada ya kusema hayo, wale watumishi wa Mungu mmenielewa, lakini wale wenye roho mbaya na dhamira mbaya, message send, mjipange. Asante sana Mheshimiwa Spika.